Naam, ni katika habari ambazo zimetufikia hivi punde ambako dada asimulia ndugu watano walivyofariki katika matope kule Hanang. Hapo katika habari picha hiyo ni baadhi ya nyumba na maeneo yaliyoathirika na maporomoko ya tope yaliyosababishwa na mvua katika mlima wa Hanang mkoani Manyara. Serikali na wananchi wameungana kwa mkono pamoja kuwaombea wakazi wa Hanang mkoani Manyara kutokana na mafuriko ya matope yaliyosababisha vifo vya watu 47 wakiwemo wanafamilia watano. Dar es Salaam. Maporomoko ya tope yaliyosababishwa na mvua katika mlima wa Hanang mkoani Manyara yamesababisha vifo vya watu 49 huku familia ya Margaret Daraja ikieleza tope hilo lilivyokatisha uhai na wanandugu watano. Akizungumza na Ngosha TV kwa njia ya simu Desemba tarehe 5 leo, dada wa familia Margaret Daraja amesema ndugu zake watano wamefariki dunia kutokana na maporomoko ya tope ya kule Hanang. Hapa anaelekea Singida kwa ajili ya taratibu za mazishi, na ndugu zangu watano wamefariki, mjukuu mmoja, dada, kaka wawili na mama. Mama alisombwa na tope hadi kwenye mto na kupoteza maisha, lakini ndugu zangu wengine wamefukiwa wakiwa ndani, na kuripoti akisema. Bi Margaret amesema pia wamepoteza nyumba yao iliyobomoka, mifugo imepotea na maisha trekta kusombwa na tope. Hivyo mbali na vifo hivyo tayari watu 93 wameripotiwa kujeruhiwa, na tayari Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole na kuelekeza mamlaka zinazohusika kukabiliana na maafa katika eneo hilo, na tayari vimeanza kazi. Na maporomoko hayo yaliyosababishwa na mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia jana Jumapili Desemba tarehe 3 mwaka 2023, ambapo sehemu ya mlima Hanang iliyomomonyoka. Na tayari shughuli nyingi za kijamii mkoani Manyara zimesimama na serikali imeelekezea nguvu katika eneo la tukio kutoa msaada kwa wananchi na kuopoa miili iliyofukiwa na tope. Akizungumza katika tukio hilo, mjiolojia wa chuo kikuu cha jijini Dar es Salaam Dr. Emmanuel Kazimoto amesema eneo la Hanang lipo ndani ya bonde la Ufa la Afrika Mashariki. Bonde la Ufa la Afrika Mashariki ni uwafa mkubwa unaotokea kwenye bara la Afrika unaoambatana na milipuko ya volkano na michakato mbalimbali ya kijiolojia. Milipuko ya volkano ndiyo inatengeneza milima ya volkano kama ilivyo Manyara na maeneo mengine ya bonde la Ufa, alisema. Pia alisema mlipuko hiyo inapotokea na kutengenezeka kwa milima kutokana na volkano, kuna michakato mingine inaendelea ikiwemo kutokea kwa majanga kama hili ilivyotokea katika mlima wa Hanang. Na kwa upande wake Deusi Rashidi, mkazi wa wilaya ya Simanjiro, amesema ameshafika eneo la tukio kwa ajili ya kufuatilia utaratibu za mazishi ya ndugu zao. Amesema ndugu hao watano waliofariki miili yao imepatikana yote. Mtaalamu wa jiolojia wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Dr. Emmanuel Kazimoto amesema tukio la Hanang si la kwanza kutokea, likitolea mfano tukio lililowahi kutokea na mlima Meru kuporomoka. Yaliyotokea maporomoko makubwa yaliyotambulika duniani ambapo tani bilioni 55 za mawe ziliporomoka, amesema. Ili kujikinga na majanga hayo, Dr. Kazimoto amesema mikoa ya Arusha na Manyara inapaswa kutambua mazingira waliopo na mambo yanayoweza kutokea. Na amesisitiza kuwa ni muhimu wananchi wanaoishi kwenye mikoa hiyo wakapewa elimu zaidi na kuchukua tahadhari, mfano kufuatilia Taarifa za jiolojia sio tu milima kuporomoka, bali kuna milipuko pia inayoweza kutokea. Kwa hiyo ni muhimu kufuatilia, hivyo milima ni hatari inaweza kutokea ili kujiandaa, aliweza kusema. Ni taarifa ambayo imetufikia hivi punde kabisa hapa mezani kuhusu maporomoko ya tope yaliyosababishwa na mvua katika mlima wa Hanang mkoani Manyara yamesababisha vifo vya watu 49, huku familia ya Magreta Daraja ikieleza tope hilo lilivyokatisha uhai wa wanandugu hao watano kuweza kupoteza maisha. Hivyo serikali na wananchi wameungana kwa pamoja kuombea wakazi wa Hanang mkoani Manyara kutokana na mafuriko ya matope yaliyosababisha vifo vya watu 47 wakiwemo wanafamilia watano.